Watu waamke tujenge nchi. Sasa tuka sign contracts. I'm permanently living. Sasa mi nikakuwa niko na powers kuliko caretaker.
Hello and welcome to Story Ngori. Yes, Story Ngori imeletwa kwako na The Golden View Gardens Elementaita. Golden View Gardens nilikuambia ni hoteli ambayo ni hoteli sijui ni ya kila mtu ile. Ile haina star, haina class, haina nini. Ni kila mtu anaweza enda pale Golden View Garden. Iko pale Kikopey on your right ukitoka Nakuru, lakini on your left ukitoka upande wa Nairobi. Unaingia tu kidogo on your way to Elementaita, hata umalizi 1 kilometer hoteli utaipata pale. It's a place you can go with your family, uende na marafiki zako, uende upate manze, enda unataka tu kuchange environment, enda Golden View Gardens. Well, Story Ngori. Sasa Story Ngori, and I thank you people manze, mumekuwa mkiwatch Story Ngori na wengine wananiuliza ni gani inakuja next week, ni gani inakuja next week, and we are always happy. Nitakukumbusha tu, remember to subscribe, like and also share na ucomment ndio tujue vile tunaendelea. Sasa Story Ngori ni ngori. Wacha nikwambie Story Ngori ni ngori kwa sababu after kuzunguka tumepatana na jamaa wengi wamemjua na sifa zake sana zilikuwa kuamsha watu mapema. JJ, ulikuwa unaamshia watu mapema nini?
Yes. Watu waamke tujenge nchi.
Hebu nikuulize na si kwa ubaya. Honestly speaking, hata kama ni content, ulikaa hivi ukafikiria ni nini lilikuja kwa mind yako JJ ndio aze?
Watu waamke. Watu, unajua acha nikwambie kitu moja. Uadui mkubwa tuko nao kama Wakenya ama everybody in this world ni kulala. Kulala. Wacha hata let me give you an example. Kama leo tulikuwa tupatane mapema kidogo. Ukanipigia simu, niliuka kwa usingizi kakanishika kidogo, nikasema acha nilale dakika 5. Kidogo kidogo nikapata nimelala more than 1 hour. Usingizi, literally sleeping. Unaona usingizi ndio inasumbua. Mtu tu akiweza, and you know matajiri wanaamkaka mapema sana.
Sasa niulize aje JJ, wewe na shida, wewe si wewe uamshwe na shida zako, ulianza kuamsha
Hapana. Acha nikwambie Jose. Like tuseme mimi, tuseme for example, tuseme mimi niko na duka. Sawa sawa? Ama mimi ni mfanyikazi na nakutegemea wewe. Ukilala mimi sitapata pesa ama sitapata pesa zenye unafaa wewe pia kunipe. So kama mimi naamka mapema pia wewe uamke mapema, pia wewe uamke mapema. Usingizi ndio shida. Na nilikuja kujua hivyo hii kitu, okay, I used to ask myself kitambo sana. There was a time I had President former Uhuru akisema before ule sijui alikuwa ule si wa Safaricom, ule mwingine alikuwa anaitwa nani?
Like Joseph
Ule mwingine mwenye wacha mwenye yako saizi, ule mwenye huyo, oh, Bob Collymore.
Bob Collymore.
Nisikia president amesema ati Bob called me at 4 a.m. and I was like, yo, when president 4 a.m. mlikuwa mnaongea mkifanya nini? Nikajua, oh, kumbe sasa matajiri wanafanya nini? Wanaamkaga mapema. Hiyo kitu kaanza kuniinspire pole pole, pole pole, pole pole. And for the last 25 years nimekuwa nikisuffer sana until I realized kuamka mapema inasaidia watu. Nikaona naanza kuprogress, progress, progress, nikajua basi. Hata sitaanza mbali, ndaanza na hii apartment ninakaa. Sasa nilikuwa naamka asubuhi, kitu ya kwanza nilifanya ni kuupgrade woofer. Na unaweka speaker karibu na dirisha. Saa 9 on the dot. Usilale, adui anatafuta nafasi. Unaongeza volume. Nikiona waamuki na sauti ya speaker, next day nikakuja na microphone na speaker ya kanisa.
Horn speaker.
Si ndio? Watu waamuke tujenge nchi. Tama kuthakira rwimbo afu namenya riu ni apartment. Sasa kuna hii side na kuna hii side. Sasa sauti ikigonga hii block ingine inapiga echo huku kwingine. Huwezi lala.
Alafu walianza kucomplain aje?
Wakiamuka? Siku ya kwanza waliamuka, wakiamuka unazima. Alafu unajua sasa ukipiga makelele, uwashi stima, make sure stima zimezimwa. Uno nika switch tu kaufu utafinya. Kuna nyamaza. Bora tu wawili watatu wameamuka, mko sawa.
So ikaendelea hivyo na
So 3 a.m. Siku ya kwanza huyu anaamka, huyu anaamka, shida nini, shida nini, hivyo hivyo hivyo.
wanakuuliza wewe.
Si wanaulizana tu wenyewe tu hapo. Kama 30 minutes. Wewe unaweza rudi kulala ukiamka saa 9? Hawezi rudi kulala. Hivyo mtu anajiandaa anaenda kazi. Next day the same same, next hivyo hivyo. Sasa mpaka siku moja wakaniamulia bwana.
Nini okay. Niliona shida imeletwa sana. What?
Wakakuja. Caretaker akakuja. Sasa kuniambia nihame, akanipea permit. Sasa uzuri nilikuwa na record naweka kwa social media, Wakenya wananisupport. So Caretaker akaniletea permit, akaniambia nafaa nihame. Hiyo siku nilikuwa nihame sasa next day, sasa hiyo siku sasa ndio kukaribika zaidi. Nikaendea zile multipurpose speakers, inakuwa na bass, tweeter na hiyo sasa speaker ya kawaida. Nikaendea ngapi? Nne. Ah, kukuja kuingiza kwa gate, shida tena, kukaanza vurugu. Sasa ya kwanza na kwanza hiyo siku ilikuwa ni 6 jioni. Sasa uzuri nilikuwa na best yangu alikuwa ananirekodi tu tukiweka kwa mtandao. Ananirekodi tukiweka kwa mtandao. So that's when nikammeet a friend mzungu wa Norway anaitwa Ailo. Akasema, "I love the work you're doing and I want to help you kusaidia Wakenya."
Okay.
Akaniambia, "What do you need?"
Huyu mzungu anataka kusaidia
Anasema nataka kunisaidia tu kusaidia Wakenya.
Kufanya aje?
Si watu waamke mapema tujenge nchi.
So you got a sponsor mwenye atakusaidia.
I got a sponsor. Yes.
Sponsor mwenye atakusaidia uamshe watu mapema.
Yes, tunini tuvute vute hizi mashida za Wakenya sasa ziishe zote. So the guy asked me, "Unataka nikusaidiaje?" Nikamwambia saizi mimi nimeambiwa nihame, wacha nikinini. Unahama uende wapi? Nikamwambia how much, akaniuliza, "How much do you pay for your rent?" Nikamwambia rent yangu nalipaka 20,000. Ananiambia, "Now tell the caretaker we are going to pay for 6 months." Sasa kwa hiyo apartment mzima hakuna mtu alikuwa analipa 6 months. Caretaker nikaona atakataa, nikapigia landlord. Landlord akasema, "Wewe deposit pesa." Sasa tuka sign contracts. I'm permanently living. It's either you leave or I.
I live.
Yes.
So ukawa sasa unakaa kwa hiyo ploti.
Sasa mi nikakuwa niko na powers kuliko caretaker.
So aha, ukiendelea na nini yako hata
Na kuamsha watu. Sasa majirani napiga makelele sasa hiyo siku wenye walikuwa wananitesa hiyo siku. Wajua kunivuruga vuruga. Sasa siku niwaamsha saa 8 sasa. Wakirudi kulala ninarudi tena napiga makelele. Na unajua sasa hakuna mtu mwenye anaweza ingia kwangu juu nimefunga na ndani. Wanakuja wanabisha mlango, wanabisha mlango, makanoga. Wanachoka wanarudi. After one hour tunaenda tena. Revenge.
Na Nairobi City Council. Nilikuwa na jamaa wa environment anaitwa nani?
Anaitwa Jeffrey Musiria. So
Jeffrey Musilia. Nilikuwa na Jeffrey Musilia wa environment. Mulidiscuss maneno ya kuamsha watu.
What happened ni ati there was a woman who went to complain kuhusu ati mtoto wake anagonjeka juu ya hizo makelele. So nikaona inaanza kuleta shida kwa authorities. So nikaamua, unajua rules and regulations za public noise, hiyo public noise lazima upewe na kanjo. That's when nikaenda kwa Jeffrey Musiria nipe permit.
Oh, hii sasa venye ulienda wewe ndio ulikuta Jeffrey Musilia.
Mimi hata hakuwa najua, nilipop in pub. Naambia katibu mkuu wa mazingira, mimi naitwa MC JJ, katibu mkuu wa makelele. Sasa naona kitengo chako na kitengo changu zinapelekana, tuna uhusiano wa karibu.
Zinapeleka.
Je, unaweza nisaidia? Nikipiga kelele unapata kazi, lakini nisipopiga kelele utapata kazi, unaweza nipea permit?
Haupati kazi.
Akapiga simu, akauliza wakubwa, wakakataa.
Yaani ulikuwa serious upewe permit upige kelele asubuhi.
Si ndio? Ha, rĩu wacha nikuambie sasa hiyo ningeamsha sasa hiyo kijiji mzima hiyo. Unajua watu wanalala na usingizi ndio inatusumbua. Minus sleep. Wacha nikuambie, do you know a lot of people walianguka mpaka high school juu ya usingizi. Kulala, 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 kulala. Usingizi, usingizi. Sleep is not good.
In fact somebody said, okay, una make sense lakini
I'm making sense.
JJ bado tu kuna kitu.
Unaona hiyo, lakini hiyo ni comfort inakuonyesha.
Asi comfort ama kuna kitu ninataka kureason.
Eh?
Una make sense na sikatai kabisa, you are making a lot of sense because if you sleep 12, tunaishiki siku ngapi? Tunaishiki mchana inakuwa gani?
It's 12 12.
If you sleep almost 12 hours a day, if you sleep 12 hours a day na uishi miaka, utakuwa umelala maisha yako, utakuwa umelala half of your life.
Exactly.
Now mimi hata sina shida na hivyo nani sasa, na kama kuna mtu mwenye anafanya job, oh, wakufanya job usiku hayuko kwa nyumba,
Okay, wakufanya job usiku hayuko kwa nyumba.
hayuko.
Unless mtu anafanyia kwa nyumba.
Kwa hivyo wewe unaamsha wenye walilala, mlilala pamoja.
And most of them they are like, for example, you know kama your apartment ulikuwa unakaa. I'm sorry to say so juu kila mtu life yake iko okay, it's a different, si poa kumuse as an example, but namtumia na example juu niko na beef na yeye. Na atakwambia beef yake, simtaji jina, ni mzee fulani hapo ako 65 years na tunakaa naye one bedroom.
But usimtaje hapa, mimi sitaki uziletee nini yangu hapa.
Huyu mzee alikuwa anani demotivate. I was like imagining myself at 7, nini 65 years and I'm in like in a one bedroom na nataka in the next 10 years ikuwe niko na nyumba yangu. Sasa huyo mzee, the reason why nilianza kumention kwa social media ni beef tulikuwa na yeye na wife yake. So kitambo hii beef ni kubwa. Kitambo I used to like Kwa hiyo apartment kila mtu ako na kamba yake ya kuanika manguo. Sawa sawa? Sasa mimi nikiandika nikijua hizi like kama najua mtu fulani yuko, ukiwaanulia zake unaziweka pamoja, unaziweka pamoja.
Pamoja.
Hizi zilikuwa za kamba 1, hii ni kamba ya pili, ya tatu. Bibi yake akajua siku yenye siko za zile nimefua kamba mbili na za wengine zangu, akakuja akakota akachangana. Huyu mtu alikuwa anaenda kwake, unaenda ni kama mtushi, ni yangu, ni yako, mpaka nguo zingine hufai kutaja. Hizi zinitosha, hii inakaa yako, hebu angalia kama ni yako. Hizi akachanganya nguo zangu na zake. Hapo sasa ndio tulikosana na huyo mzee sasa na bibi yake.
Oh, akachanganya na za mzee wake.
Si ndio mangu Waya, apartment yetu kila mtu ako na kamba ya.
Oh.
So kuna kamba yako, kuna kamba ya yule, kuna kamba yangu. Sasa mimi nikiokota hizo nguo wakati kunanyesha, za kamba yako ndaziweka pamoja.
Oh, utaziweka pamoja.
Juu inakuwa rahisi, utajua hizi ni za mtu fulani.
Fulani.
Ukichukua moja unajua hii ni yangu, hizo nguo zote ni zangu.
Sasa mzee alikasirika.
Bibi yake sasa ni yeye alifanya hiyo makosa.
Sasa mzee akakasirika, umechukuliwa nguo na bibi yake.
Bibi ilitokea sasa, mimi ndiye nilijam juu bibi yake after aliokota nguo kuliko weke zangu pamoja alimix za kila mtu. Unaona? Sasa ni nguo zote zimechanganyikana pamoja. Sasa ni wewe kuchagua kama moja moja, na I'm like, si mimi nawanulia nguo nawekea pamoja, mbona wewe? Usinipigie makelele. Akapiga ndu nikajua ni sawa. Tupatane masaa. Sasa hiyo siku unamtengenezea special dedication.
Na umelipa nyumba 6 months.
6 months. Yes, wakicomplain, wakipigia landlord ati inapiga makelele ni hame, wanaambiwa wao wahame.
Yeah?
Juu before huyo mtu alipe zile pesa nimelipa, labda akae hapo almost like 6 months kama mimi.
Wa.
Yes.
Hapo na hiyo kitu ikasababisha ukatrend.
Sana sana.
Watu ukatrend.
Na Geoffrey Mosiria pia akaninyima permit, tukavurugana sana. Hata saizi si rafiki yangu.
Ulimfuruga hata yeye?
Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira Nairobi. Wewe ndio unafanya watu wanasafa.
Kwa sababu oya, kwa hivyo wewe si rafiki yako kwa ajili alikunyima permit.
Waniandikie permit. Maniandikie. Unajua mimi nataka watu waamuke, tujenge nchi. Tusaidie nini serikali na watu wote wajenge hii. Wajenge nchi.
Wajenge nchi.
That's why nataka watu waamke mapema. Kwanza
Do you still do the same? Unafanya bado hiyo kitu ya kuamsha watu?
siku hizi siamshagi watu kwa sababu hiyo place yenye niko, huo mama, si nikwambia huo mama wa katoto. Bado tuko na vurugu vurugu kidogo.
Oh.
Though mtoto wake alikuwa na issue zake, si ati ni mambo zangu. But tunarudi bado tunapiga makelele. Lazima tufanye hiyo mambo.
Wa? Okay, MC JJ.
Yes.
Thank you very much. Sikuwa najua hiyo content yako. Mi by the way nilikuwa dhani ni jokes.
Na ni real, ni very ni reality.
Ni kitu mpaka mmesumbua na mpaka unafukuzwa kwa ploti.
Watu, kuna mzee hata alikuwa ananilipia nini? Alikuwa ananiambia ananilipia ndege nitoke kutoka huku mpaka Mombasa.
Uende uamshe watu.
Nende niamshe watu.
Kuna siku ulikuwa Mombasa. Ilikuwa niyo?
Hapana.
Oh.
Ya Mombasa ilikuwa ni ya pesa. Nilitumiwa pesa na huo mzungu nini, mzungu mwingine pesa 420,000.
Ehe.
Alikuwa anataka ati nihamie one bedroom ya 60,000. Na amenipea pesa za 6 months.
Ehe. Ehe.
Sasa nikaitwa hii pesa umenipewa.
Uende ufanye nini?
Si pia huko nini niamshage watu. Lakini sasa nyumba ya pesa kali after hapo ndakuwa nalipa na nini? Sasa kulikuwa huyo mzungu alikuwa na rafiki mwingine huku Kenya. Sasa walikuwa na coordinate mzungu na huyo rafiki na mimi. But pesa ni mimi nilitumiwa.
Ehe.
Sasa huyu jamaa wa Kenya huyu kutumiwa 420 akataka nimpe 200.
Ehe.
Nikamwambia acha nikufunze kuishi Nairobi. Chua. Sasa nilikuwa nampigia video nikiwa bahari. Niko baharini, wasemaje? Sikusikii vizuri. Sielewi Kiswahili unachokizungumza.
So hii pesa mzungu,
Pesa ndio ilileta shida. Ndio ilileta kukulia nini Mombasa.
hii pesa umeenda si Mombasa ujaenda kuchukua hizo nyumba, umeenda kujivinjari
Wapi? Kujivinjari huko kwa bahari huko kukula madafu madafu.
ili liwe funzo.
Yes. Huyo mzungu akanitumania. Nikakidnapiwa na wase fulani hapo. Lakini ni wase magunzi tu kutoka Kajiado, wa Masai. Nikawatumia pesa. Though sasa wa Masai walikuja, nikawaambia unajua hata hizi pesa nikuwarudishia, huyo mzungu atawapea. Si tugawane kidogo kidogo.
Ile alikuwa anadai ile 450 yake.
Alilipa wase kutoka Kajiado, alilipa 5000 5000 5000. Walikuwa wase wanne. Wakanikuta Mombasa. Na mimi nikamlipa ngapi 5000? Mimi nikawalipa kila mtu mbao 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 mbao. Tukamaliza hiyo story. Nikablock mzungu, nikablock kina nani, story ikaisha hivyo.
Huyu mzungu honestly alikuwa anakulipia nyumba uende upige kelele. Akiusania haki ya nani?
You see things, you see when you do crazy things.
Bado ndio the same mzungu mwenye alikuwa amekulipia ile miezi 6.
Ile ya kwanza, ile mara ya kwanza. Yes. Shida huyo mzungu alikuwa ashindwa, hani trust, hataki kunitrust, lazima ananiwekea mtu.
Hiyo mzungu.
Kama hiyo ya kulipa nyumba, alitupa pesa direct kwa nini, kwa landlord.
Si wewe. Na yeye hasa ukamwonyesha hii venye akakutumia.
Hani trust. Sasa hii ya pili ndiye alini trust sasa. Nikamwonyesha the reason why he did not trust me the first mara ya kwanza.
Kumbe hamjai kutana na huyo mzungu.
Ah ah, hajaikuja.
So kama hii ingine ilikuwa iwe funzo, you should trust Kenyans.
Ilikuwa imefunza. Usitrust wa Kenya bwana.
Haya, anyway, haya, sasa hiyo ni content and JJ nimekuona na ulianza, mi personally mtazamaji, I know JJ na ulianza tu ukiwa I know ninakumbuka ulikuwa na passion sana kwa sababu hata wakati moja tulikuwa kwenye harakati za siasa, nika happen mdosi mwenye nilikuwa nafanyia kazi pia wewe alikupatia ufanye kazi na ukawa uko na hiyo passion ya ama ulikuwa na jamaa mwenye bashasha, ulikuwa unataka sana kufaulu kwa kitu fulani, na ni kabisa hiyo ndio imekutuma umeenda ukatoka hapa ukaenda Nairobi.
Sana sana sana. True, true, true. Sana. True.
Why not Nakuru?
Why not Nakuru?
Kwa sababu kwenyu ni Nakuru. Bahati, why not Bahati?
True.
Mbona hukufanyia Bahati?
You see, there is something very important kwa hii dunia inaitagwa mentality and mindset. People have created a mindset in their mind, sana sana wasanii, tuingie kwa music na content creation and everything, that when you go to Nairobi you will excel. But there's nothing special with Nairobi and Nakuru. Nothing, literally nothing. Whatever I'm doing in Nairobi, I can do it in Nakuru. But because of that mentality, when I do this, I'm going to succeed. So time nimeland Nairobi hivi, nianze kufanya content. In my mind najua I must succeed. Unaona hiyo mentality hiyo? Hiyo ndio inakuletea success. Yes. There's no difference between umefanyia wapi, umefanyia wapi, but kuna kuwa na hiyo mentality ya wasanii tu. Like in Nairobi, unaona Thika Road. Unaona Thika Road, hiyo Thika Road kutoka Nairobi hiyo barabara uende mpaka Thika. Wasanii wengi wanakaa hiyo Thika Road kwa sababu kuna universities na nini na nini, but a lot of people believe mimi nikikaa Thika Road. Do you know, let me tell you something, Joseph. Maybe in Nakuru, there is no difference between Bahati and Milimani. It's just mentality and the value watu wameipea. There's a podcast niliona ya Robert Burale. Robert Burale alikuwa ana describe wealth. Akasema wealth and richness ina determine watu wana value, watu wanapea value hiyo, how do I say it? Ni nini watu wanapea value na wanaona kama wealth? Like wa Masai, ukipelekea Masai nini 1 billion cash in cash na umpelekee thousands of cows, he will choose thousands of cows juu ana believe hizi mang'ombe mingi, hiyo ndio wealth. So ina determine tu na venye how do you describe your wealth. Unaona hiyo, how do you describe your wealth? So unapata mara mingi hakunaga difference hapa na hapa na wapi sijui wapi na wapi, ni mindset. Umeset aje kwa mind yako, when I do this I'm going to succeed. Like when I started kuamsha watu niona this thing is like hii kitu naamsha watu ni kitu very, si kitu na make sense.
Nani, wacha kukaa ni kama ati una explain kuamsha watu ati nikaa ulienda kuichora.
No, unaona hivyo venye unaiona?
That was a content. We ni content.
Ah, unaona?
Ulikuwa unataka kusema ati ni upendo uko na Wakenya sana mpaka unawaamsha.
Ngoja. Yes. Unaona venye unaichukulia ni kama alikuja jamaa anafanya hii. Huyu jamaa ako sawa kweli. Unaona hiyo ndio nilikuwa ninataka.
Hiyo sasa kukasirisha
Yes, unafanya kitu yenye watu watakupea attention. What are you saying? Sasa unawaelezea amkeni mapema tujenge nchi.
Would you like to continue with you ya kuamsha watu?
Yes, for the rest of my life.
Ama
At least I would have said nilifanya kitu ya maana. Niko na mshahara watu. Yes.
anyway, hata hiyo sio mtazamaji, hata hiyo si kitu tulikuwa kuja kudiscuss.
Do you know, okay, let me ask you a question.
It's hata tukitoka tukikuja kwa hii studio hata notes zetu hazikuwa kwa hii maneno yote.
Eh? No, but that thing is, unaona hiyo kitu watu wanapenda sana. People are loving it.
Kitu yenye ni opposite.
Yeah.
Okay, I think mtazamaji, unajua kwa studios there are some people who are supporting him hata hapa.
Unajua ni nini?
Producer wangu ana support, people are supporting JJ to continue kuamsha watu mapema.
Yes. People are loving it. Hata waseme kwa comment section. It's ni venye, okay. There are few people thinks, there are few people watu wanapea respect sana. Kitu ya kwanza ni pesa, of which it's normal because inafanya unaweza ku access a lot of things. Kitu ya pili ni usingizi. Do you know there's a person anasema mimi nikilala usiniamshe. That's just a mentality. And I believe in, you see, mtu mwenye ameandikwa kazi kwa kampuni, tuseme kampuni fulani, na anakuwa na dream ya kuanzisha kampuni yake kama hiyo.
You see, if you don't give yourself a lot of time mingi, na hiyo time unaweza sacrifice tu kupunguza masaa zako za kulala, you'll never make it. Utaishi tu kufantasize that one day I will open a company. If unaona in your life, Jose, in your life, if vitu zako zile personal zenye unataka kufanya ni success, if hizo zako huzipei masaa mingi kufanya hiyo kitu unafanyaga than hizi za kama umeandikwa ama vitu zingine zenye unafanyia watu wengine, if your personal interest will pay a lot of time, you will never succeed. You will live to fantasize. Tanunua gari siku moja na itaikuja.
Wewe na Baba Junior na Junior
Oh, Baba Junior.
mlishikana aje?
Mimi niko na very long story ya maisha yangu, so tutapanga siku moja tukuje tupeane hiyo life story, because mi nimelelewa kwa street.
No problem.
My mom and my dad wakakosana kidogo, ended up in street for 5 years. Nikakuja nikaingia children's home bado. So okay, mimi passion yangu ya art, juu art ndio ilitushikanisha mimi na Baba Junior. Passion yangu ya art ilianza kitambo. I was a huge fan wa Machachari long long time ago. Sijui 2010 huko ama 2011, sijui kama ilikuwa cheza hiyo time.
Unaitoa long long time ago ni kama ni we ni muhenga, eh?
Ina depend na ulizaliwa lini.
Sikatai, lakini sema long time ago. Yeah, long long time ago ni kama we ni muhenga.
Unajua ina depend na venye mtu amezaliwa.
Eh.
Unaona mtu alizaliwa 207. Hata sema nini 208, it's very long long time ago 2001. So nilikuwa chiki Machachari sana. To a point nilikuwa hii kitu ilikuwa imeniingia to a point nilikuwa ninaota nikiact na wao. So hapo ndio passion yangu ya kuact ikaanza. So nikaenda street. Do you know I was in the street for 5 years? Nairobi Thika mwaka moja, Nairobi miaka 2 na huko no, Thika miaka 2, Nairobi miaka 2 na huku Nakuru mwaka moja. Do you know when I was in street, mimi nilikuwa nafanyia wasee comedy. Machokora tunakaa pamoja hivi Saturday, tunawasha gitari hapo, unapiga jokes. Hapo unajua ile style ya kupiga jokes ya kuna kama ukishaiona, unasoma ka story mahali, ukaambiwa ka story na mtu, unashikanisha hiyo story yote, unaimake one story. Story yako. Ushaifanya kitu kama hiyo? Ushaifanya kitu kama hiyo?
Ehe.
Hivyo sasa ndio nilikuwa nafanyaga sasa. Na bea story 3 hours nimekaa hapo tunapiga tu story tu. Wanabambika, hiyo ndio interest hivyo. Unaona? So tukapatana na teacher mwingine alikuwa anaitwa Teacher Kim. That's when akaniuliza unaweza taka kusoma? Nikamwambia mimi naweza taka kusoma. Akanipeleka kwa children's home. So tukakaa from there sasa kutoka kwa children's home sasa nikarudi shule. Kurudi shule, so tulikuwa tunatoka shule tunarudi children's home, tunatoka shule tunarudi children's home. So siku moja Baba Junior nilikuwa high school, I think form 1. That's when Baba Junior siku moja alikuwa na program ya ilikuwa inaitwa Destiny to Win. Hiyo group hiyo naikumbukaga. Walikuwa wanatembea ma children's home. So wakakujaga tukapatana na wao. We didn't even talk hiyo siku. Tukashinda nao siku mzima. Sasa tukienda jioni ndio nikasikia akimentionia hawa wenzake. Wethe mimi na ni akona program hii ya Best Actors. Sijui Nakuru County tuko na hiyo nini ya Best Actors Nakuru County, mnaweza nivotia as a best actor. Oh, kumbe unafanya acting. Nikamshika hapo mkono. Sasa hiyo time tukutoka tulikuwa tunatoka tukiwasindikisha. Do you know that guy alinipea namba yake, nikaikramia hapo, nikamwambia nitakuwa nakuja tuna act. Tukakaa tukakaa tukakaa, after one year nikaanza kumpigia simu nini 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 hivyo. So ikafika to a point sasa nilikuwa nafunga shule. Tumefunga wiki 2, wiki moja naenda kwa Baba Junior tuna act, wiki moja naenda kuja children's home, narudi shule. And that's how like we ended up being brothers. Hiyo children's home nilikuwa kukatokea issues, kukafungwa. So kufungwa me I had nowhere to go. Sikuwa na mahali pa kwenda. The only person nilikuwa najua ni Baba Junior hiyo time. Nikamcall nikamwambia children's home imefungwa na naona sasa kama nakuja kwako. The guy hakukataa. Niambia kuja.
Oh, you've come from that far.
Yes, from him.
Mimi nimedhani ni just to comedy huku. Wow.
Huo sasa ni yeye amenilea, amenimentor, akaniguide fanya hivi na hivi. I used to give him, nilikuwa nampea mavitu extraordinary, nataka tufanye movie nikiruka juu ya chopa, naanguka hapo tap na bundi tu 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 tu. Anaona hii kitu ni impossible, lakini huyu jamaa ako na dream. Sasa hakuwa ni huyo nikamwambia tutafanya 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 tutafanya.
Yeah.
Mpaka but sasa alikuwa ananiguide, alikuwa na avoid sana kuniweka kwa art ndio nimalize shule.
Bata huwa komando. Oh.
Juu ilifika mpaka mahali watu walikuwa wananiweka shule karibu ni drop juu ya comedy. Niliingia high school Jomo Kenyatta Boys Nakuru. Nika focus na comedy sana, sifanyi masomo. So Baba Junior alikuwa ananiguide sana juu pia asiblamiwe ati nie. So after tu nimalize shule hivi ndio next day tukaanza sasa art vizuri. Kanifungulia YouTube channel, tukafungua social media zote, akasema sasa tu focus sasa na comedy. Tukafanya tukafanya almost one year na yeye. Ni views ni zile mbili tu, bla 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 bla. Siku moja tukafanya ka video ndio tukasema aka video kanahitaji mtoto, why don't we involve Junior Comedian? And that's how Junior Comedian was born.
The famous kid is the most followed young with 4 million followers.
Amefikisha 4 million kwa YouTube ama kwa TikTok?
Ai, that kid is ai, Yo kijana saizi yuko mbali sana.
Ako kwa TikTok?
TikTok ndio ako na 4.5 million. YouTube anaenda kuhit, is it 3 million or 2 million? 2 million. He's among the top, I think the top 5 followed creators in Kenya.
Wow, that's great. Junior. Na hata kuna siku tulikuwa tupange kitu mambo na Junior.
Tupange mambo mambo mambo. Tutapanga.
Anyway, now with the remaining minutes, hebu tuongee kuhusu there is this issue. Let me mention watu kama wanaita culture. Nilikuona na culture, akina culture.
Kina culture. Yeah.
Ni nini, what is the secret behind our say? Nimeona culture, nimeona mse kama te Ngeno, nimeona Githua man, Ngeno, nimeona akina Kufai, yeah, people like you, akina Mbote, all those people nimeona wakifaulu, and I know we come from the same village.
Oh, Kidhua man. Those are my friends. True.
Na village yetu we ukiangalia, nikochoka mushie, village yetu ukiangalia, we are having a challenge.
True.
Tuko na challenge kubwa sana sana. It's not we are having we have challenge main, we ukiangalia ni gani?
Kitu ya kwanza, mi according to what I believe, na najua hiyo ndio the main thing, it all start with the brain mentality. Kuna hizi physical challenges, kuna, I mean, kuna hizi challenges zingine zinakuja zinachangia, but ya kwanza inakuwaga ni your mentality. Just say you can never go beyond what you see in your, unaona venye unajionaga, you can never go beyond that. Hata upewe upate sponsors, hapo upate opportunities zinatoshana aje, if you don't see yourself as a big person, you'll never go far. So it start with seeing yourself as a big person. Unaona ukijiona like unasemanga like unakuanga na dream ya ile kitu unataka kuachieve in life. Si ni kweli? If right now you get, ukipata opportunity, acha tutuite nini? Inaitwa nini? Ukipata hiyo chance ama hiyo opportunity ya kufanya hiyo kitu, you're going to achieve it. Why? Because already you see it. Do you know there are people wanapata na hizi vitu zinakuwa luck. Mtu amepata an opportunity ya kukua success. Like for example in social media, you can do something na itrend mara moja, unaona? But if you don't see yourself as a big person, if you don't have that hiyo plan ya kukua mtu mkubwa, nafanya hivi na hivi na hivi, itakuja tu iishe. Because in talent wise, wacha tuseme you celebrity, juu hiyo ndio watu wanaiterm kama kufaulu. Unajua ina depend na venye success ni gani kwa hii industry yetu. Success ya hii industry yetu ni kukuwa celebrity.
Ni kuwa celeb, yeah.
If you don't see yourself as a celebrity, you'll never be a celebrity even if you get an opportunity to be one. Hiyo ni step number one. Unaona? Step number two, kuna you can do anything. Anything can, do you know, just unaweza fanya ka video TikTok algorithm ione ni kitu poa, isuggest to a million people. Unaona? Kama huna plan, kama huna strategies za kujimaintain hapo, because the being a celebrity you can. Hakuna mtu hawezi kuwa celeb. Ni kitu it's not a big thing.
But kuna hii maintain.
Shida sasa inakuwaga ni kumaintain hapo. That's why you need hizo plans, you need to make a lot of sacrifice. You need to
What about unity? Unity ya wasanii kama tuseme au culture unapata ni watu watatu. But although ni kama walirudi kuna,
Inakuwaga hiyo unity ya Yes, people are supposed to, okay, this is the problem.
do they support each other? Do you think there is the problem with most wasanii ni kutosapotiana na wivu mwingi?
I believe in that. Do you know why?
Ehe.
Tunaweza shikana naye tuanze kufanya content za Kikuyu ama tufanye content tu za zote Jose. So people wametujua MC JJ na Jose pamoja. So we go and of course kwa in each and every unit, yeah, I mean unity, there must be a human being ama there must be that one person who puts an extra energy. Hamwezi fanana, kuna ule tu msee anaputigi an extra. Hata uwahi ona watu wawili wameshikana. Hata Aki and Popo. Kuna kale unajua kalikuwa kanapendwa na watu sana kuliko aka kengine. Una get? So huyu mwenye anaputa extra energy ama anapendwa na watu sana, wasee wamempenda, wako na hiyo favor sana, unapata unaanza kuambiwa like tumeenda gig mimi na wewe tumelipwa 10 million. Unajua ungekuwa peke yako hizo 10 million zingekuwa zako. And you're like, ah, ni kweli. Una get?
Tamaa inawaingia, ile unity inaanza kukosa.
Yes. Yes. I have a friend kule anaitwa Kimangoto. Tukichapana yeye nione Kimangoto wasee wameanza kumpenda, naanza kufeel, Kimangoto is taking my space. Nini nini. You don't, una hiyo nini ya kujua kile mtu anakuwa na space yake.
As in, I'm looking at it this way. I remember there was a time I told you with Kimangoto.
Tulikuwa tunafanya kazi tukifanyia mheshimiwa.
Nakumbuka tumetoka mbali sana.
And if you remember, niliwaambia kuna time mwenyewe mlikuwa mnafanya pale pre, lakini ikifika main mnani invite mimi ndio naongoza the main.
True. True.
Nakumbuka nikiambia, I think ni wewe na Kimangoto, nikawaambia you've reminded me vile nilianza na Getone, because Getone used to come, ninamkaribisha kama mtu mkubwa wangu.
Oh.
And I think if we continue and this, I think we'll tell people that we are trying now to unite, because also having a studio such as this, na tuko Bahati, that means we can do many things.
True. Yeah, we start from home.
We start from home, eh?
Sure.
And I believe we can do because pangu mimi kwanza umenifurahisha. Kuna stori zingine zako ambazo hata watu hawajui, wanakuona tu kwa TikTok tu ukifanya vituko kwa TikTok, but they don't know.
Yeah, a lot. Na ndio unaona kama home, like you see, do you know the problem you're having kubwa? Do you know I'm celebrated out there in Nairobi than even home? Though home naelewa ni siasa siasa kidogo, but even literally if we put politics aside, unapata you're celebrated huko nje than home.
Yes.
Na ni jua si wajui secret. Yani like hizi ni two small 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 things. Lazima ukuwe na, you must have a godfather. Like unaona in my entire MC life, hiyo MC JJ unakuwa my godfather. Ni mara ngapi nimekupigia na kuambia, "Jose, nenda ruracio mahali, nipe tips.
It is. Yeah.
Nimere atia."
Yeah, you have asked me that question.
Unakumbuka?
Yeah.
Why? Because nilikubariki hiyo time tulikuwa nafanya hizo event za mbunge, nilikubariki kustep nyuma na nakubali.
Uangalie.
Yeah. Na chapa na chapa na chapa na mention kikitu hapo, unaniambia MC hapa next time usirudie hiyo.
Yeah.
Unaona? Like tumeitwa mkutano ya mama mama, alafu mimi niko huko na ngoma za ndundai. Na, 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 na.
Ehe.
Unaniambia, "Hey, hizo ngoma hazimatch na nini na ha?"
Na hawa mama wenye wako hapo.
Wachezee gospel hivyo.
Yeah.
Lazima ukubali kustep nyuma, lazima ukuwe na God. Usipokuwa na godfather ule wa kukwambia hapo umeenda vibaya, hapa ufanye hivi, hapa hufai kufanya hivi, hiyo pia inakufanya usiweze kuachieve what you want to achieve in life.
Yeah. I know there are many things hatujaongea and we will discuss them anytime you pop in.
True.
You're still in Nairobi?
I'm still in Nairobi.
But at least siku hizi nakuona umekuja.
Nakuja kuja sana.
I've seen you, Mungu amekujalia sana and I honestly I like what you are doing, eh?
Thank you, thank you, thank you.
Saizi nimeona Mungu amekujalia, you are doing a lot of advertisements. Naona mpaka duka za viatu, zinaitwa endorsement.
Endorsement tunafanya. Hizo kuendoziwa na company. Wanataka ukuwe brand image.
Oh, nimedhani saa hiyo najua inaweza kuwa matisho.
Hizo ni materms tu za matisho matisho.
So nimeona unafanya advertisement mingi, you becoming a brand ambassador. Sasa hiyo alarm inapiga ni ya kuamsha watu.
Hiyo ni ya kupost, nafaa kupost saa 7.
'Cause oh, okay. So you need to post something.
Unaona hiyo ni discipline. Nimejiwekea time, lazima ni I have to post something at 1 p.m.
Okay.
Hii inakuwa ni lazima pia uko na hizo.
Hizo vitu, eh? Consistency na discipline.
Na pia tutapanga ingine ya tufunze wase about hiyo mambo na content creation na digital juu iko there's a lot of education people have to understand, to study about algorithm, to study about AI.
Yeah.
Unaona kwanza kama watu wako kwa digital marketing ama watu wa digital, mtu asiposoma AI saizi na ndio inafanya kila kitu. Hiyo tufunze hawa wasee. Juu kuna hiyo lazima upost masaa fulani, uunderstand niche yako ni gani kwa content creation.
Masaa fulani.
Si kufanya tu huwa.
Yeah.
Lazima ufanye na good sound, good video. It's a big thing people have to understand.
So asante sana JJ, thank you very much for finding time. I know we'll have more, because mtazamaji, watu wa Bahati mufurahie sana because Bahati, that is Nakuru County.
Sure.
We are coming up with something enye itajaribu kutunite because ni vijana wengi sana wenye wako na talent but hawana hizo vitu zote zenye tunasema, and maybe sometimes you only need your phone na uanze kufanya kitu.
But we are bringing, yeah. It's fun.
It's just your phone.
Me, do you see mpaka saizi even the advertisement that I do with all companies, I just use this phone of mine.
Phone. You just need a smartphone
But kuna mtu ako mahali amejiwekea mentality, lazima nikuwe na kamera, lazima nikuwe na nini.
na cameras and all that. Yes. That person is me. Mimi hiyo ndio one of the people, ni mimi. I can see my producer laughing. Mimi ndio huyo wa kutafuta cameras and all that.
Lazima.
And I can tell you nimeaffectiwa na hiyo kitu. You know me. You know the amount of reach.
Yeah. Unajua wewe Joseph, me I know something about you.
Mi ni mdosi na content.
Can I tell you something about you? Wewe ni mtu you value quality sana.
Quality.
Unaona ile una value quality sana. Lazima tufanye na hii sana.
Yeah.
Hata I remember there is a time tulikuwa tunaenda harusi nikakwambia, "Ah, si reels nitachukua tu na simu." "Ah, hapana JJ, lazima kamera." And I'm like, okay.
Anyway, aya, utanifunza hiyo tutafanya because tuko na content mingi sana, but unapata we only need that na tutoe hiyo wivu ya if we do together, if I do the best part, let's agree na tukubaliane.
Sana. Eh, hiyo wivu. True, true. Sure.
Thank you very much for finding time. Na mtazamaji, tunataka tufike hapo kufikia saizi. Nikukumbushe tu kipindi cha Story Ngori leo kimeletwa kwako na Golden View Gardens, ambayo nimekuambia iko pale Elementaita ama pale Kikopey. Unaingia pale na unapata mahali pazuri, unaenda una relax. So thank you very much. See you next time.